Wewe.
Najua unashangaa kuniona hapa, ila nimekuja, naomba tuongee. Nimekuja muda sana hapa na nimekusubiri sana. Naomba tuongee.
Karibu ndani.
Kwanza kabisa nikuombe msamaha kwa kila kitu nilichokisema hapo siku za nyuma. Naomba unisamehe sana. Nimegundua kwamba sikuwa sahihi kabisa. Yaani nilikuwa nakosea kutaka kuuvunja huu uhusiano wetu. Kwa hiyo lengo la mimi kuja hapa ni kukuomba msamaha na tuendelee pale tulipoishia. Nakupenda sana na najua pia unanipenda. Kwa hiyo naomba tuanze upya ukurasa wa mapenzi yetu.
Yaani ujue nashindwa kukuelewa kabisa yani. Yaani uelewekagi ni wa moto au wa baridi. Yaani sijui hauna misimamo, unanichanganya yani.
Naelewa. Na kweli una haki ya kuniona hivyo. Ni kweli mimi sieleweki, lakini nakuahidi raundi hii ni tofauti. Nakuahidi nitaeleweka na kila kitu kitakuwa sawa.
Una uhakika? Ulikuwa unahofia kuhusu Nuhu. Je, vipi sasa hivi hauhofii tena? Au utakabiliana vipi na hiyo hofu?
Na hapo ndo sehemu ambayo nilikuwa sipo sahihi. Yaani sikupaswa kabisa kuwa na hofu na Nuhu, kwa sababu yeye amenikuta mimi na wewe tayari tupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi na wewe tuna haki ya kuendelea kuwa pamoja, na Nuhu inabidi aliheshimu hilo.
Safi sana.
Kwa hiyo si tuendelee tu na mahusiano yetu, na kwa kuwa tunapendana hilo ndo la muhimu.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah.
Asante sana.
Usijali. Karibu tena katika ulimwengu wa mapenzi yangu.
Asante, nimekaribia kwenye ulimwengu wa mapenzi yako. Haya, umeniandalia nini?
Nimekuandalia huba lisilo na kifani, mapenzi matamu kutoka Mombasa pwani. Karibu tena utulie kwangu moyoni, usihangaike kwa wengine, mpenzi wako ni mimi.
Kumbe una maneno ya mahaba eh?
Ah, kawaida tu.
Maneno mazuri sana.
Eti eh?
Afu baby, kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani? Wewe, kitu gani iko? Hapana bwana. Kuwa Kuwa serious basi. Uko serious? Aya, siamini. Kwa hiyo nitakuwa baba na wewe utakuwa mama. Asante Mungu.
Na hii ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nione bora tu tuendelee na mapenzi yetu.
Vipi, umegoma?
Nimejaribu kuzungumza nao walau watuache hizi siku mbili tatu wakati ni kujipanga, lakini wamekataa.
Da, I see.
Usijali ankali, hatuwezi kukosa namna, lazima nifanye jambo.
Ufanye jambo gani ankali? Jambo gani? Hmm? Umeuza nyumba umeshindwa kufanya kitu chochote. Pesa umemalizia kwenye starehe na wanawake wako tu.
Sasa huu sio muda wa lawama ankali. Hapa cha msingi ni tujadiliane, sijui tunafanyaje. Maanake hizo pesa sikutumia peke yangu na mademu. Hata wewe pia nilikuwa nakupa ankali.
Unipe wapi? Hivyo vya 10,000 vya 15,000 nazo ni hela. Pesa umemaliza kwa mademu na iko kiekina chako. Na mtu mwenyewe amekukataa.
Ah, usiseme hivyo sasa anko, unakuwa unanitonesha kidonda. Katika kipindi kigumu kama hiki, mimi nahitaji kupewa faraja na sio kusimangwa.
Hivi anko, ndo tuseme kabisa huna hela? Yaani umemaliza hata benki hamna?
Sina kabisa anko.
Hivi umeshaanza kliniki?
Bado.
Kwa nini sasa?
Nilikuwa sielewielewi tu, yani kiufupi sikuwa sawa kiakili.
Ah, sawa. Sasa inabidi uanze na tutaenda wote, sawa?
Unajua kila nikiangalia haya maisha yetu, yani sijui niseme nini. Yani tangu uje kwenye maisha yangu umekuja kuyafanya maisha yangu yamekuwa ya tofauti sana. Yani kuanzia vitu tulivyopitia, mambo mengi tuliyoyafanya, ups and down, mpaka tunafika leo hii. Da. Yaani kuna wakati nikikaa hivi naona kama ni movie vile.
Ni kweli kabisa unavyosema. Yaani mtu akisema achukue history yetu alafu akaiandikia movie, itauza sana sokoni. Watu wataipenda sana kwa sababu ina mikasa mingi sana.
Ehe, tena hii movie ikiwa ya kizungu itakuwa nzuri sana.
Amna bwana. Ikiwa movie ya kibongo ndo itakuwa poa, ndo itakuwa nzuri kwa sababu ndo uhalisia wa maisha yetu. Vipi?
Nawaza vitu vingi tu.
Unawaza nini?
Hivi kama kweli ingekuwa movie, unadhani ingeitwa jina gani hiyo movie? Unacheka nini sasa?
Mimi nikajua nawaza nini, kumbe bado upo kwenye mambo ya movie tu.
Nilikuwa nawazawaza tu.
Ah, sawa. Hapo labda ingeitwa Nakupenda Sheila.
Hilo jina ni baya bwana. Bora ingeitwa Mpambanaji Anayependwa.
Ah, hata hiyo sio nzuri. Bora kidogo itwe Penzi la Mpambanaji na Kijana Mpole.
Hapana. Bora iitwe Wapendanao.
Bora itwe Msakatonge.
Hilo kidogo zuri zuri. Sasa hapo Msakatonge ndo nani?
Si wewe hapo? Yaani msichana mpambanaji ambaye yuko bize kusaka tonge.
Hana muda wa kitu chochote zaidi ya kusaka tonge.
Lakini mimi sio msaka tonge tena kwa sababu tonge sio kipaumbele changu.
Kipaumbele chako nini?
Ni wewe. Kwa hiyo story yetu ingekuwa movie labda ingeitwa Msaka Mapenzi.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako nao kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah.
Anko, hapa bwana, kilichobaki ni kila mtu ashike njia yake. Wewe rudi kwa mama yako na mimi nirudi kwa mama yangu kijijini.
Da anko, ina maana umeshindwa kufanya namna ili tubaki yote? Mimi sitaki kwenda kukaa na mama, mimi nataka kukaa na wewe.
Nisikilize ankali, hata mimi nataka sana tukae wote, lakini kwa sasa uchumi haujakaa poa, sina hela, kwa hiyo hatuwezi kutoboa. Kwa hivyo cha msingi hapa kila mtu arudi nyumbani tu kwa mama yake, la sivyo tutadhalilika mjini hapa mjomba.
Mimi siwezi bwana, mimi nishakuzoea anko wangu. Tumefanya mambo mengi, tumepiga dili nyingi. Alafu leo nataka tutengane kweli anko wangu? Mimi siwezi bwana.
Hata mimi nimekuzoea sana anko. Tumeishi pamoja kwa muda mrefu, tumefanya mambo mengi kwa pamoja. Ni ngumu sana kuweza kuyasahau yote ambayo tumeyatenda kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukiishi pamoja mjomba. Itaniwia vigumu sana na nitapata wakati mgumu pale tutakapotengana, wewe utakapoenda kwa mama yako na mimi nitakapoenda kwa mama yangu, kwa sababu yale tuliyoyatenda mjomba yanaweka kumbukumbu ya kudumu. Imagine mimi nikienda kwa mama yangu nitafanya umbea na nani? Eh? Mimi nitamtafuta nani wa kumshawishi twende tukagombanishe watu mjomba? Hmm? Lakini wewe mjomba, damu zetu zimeendana. Eh? Tumefanya mambo mengi sana hayo ya uchonganishi, kwenda kutapeli watu, kuwarubuni watu, kuwatia mikwala watu. Maskini ya Mungu mjomba wako, hata nguvu za kupigana sina, lakini mdomo ninao. Eh? Watu wakitaka kukuingia mjomba, mimi nakuja nafanya vurugu pale kwa maneno, watu wananiogopa. Mtaa mzima wanasema ana mjomba, mjomba ana mdomo, mjomba ana nguvu. Lakini yote hayo mjomba, sio kwa sababu mimi nimefanya kwa kupendezwa tu peke yangu. Nimefanya hivyo kwa sababu mimi na wewe mjomba tunaendana na tunafanana mambo mengi. Eh? Mjomba, nimepoteza kinyumba kile, lakini na wewe pia naenda kukupoteza, ila ni kwa muda mfupi tu ankali, sintakupoteza kwa muda mrefu. Wacha tuendelee kuangalia utaratibu, mambo mengine yataendaje. Baadaye tunaweza tukarudi pamoja tena, maisha yetu yakaendelea, eh? Tukapata kijumba kingine mjomba, eh? Tukaanza kuchonganisha pale wapangaji. Mpangaji akija anatoa kodi ya miezi 6, tunamfanyia fiti na anaondoka, tunapata mpangaji mwingine tena, hela tunakuwa tumepata hela ya kwanza, anakuja mwingine tunapata hela ya pili. Eh, mjomba. Kwa hivyo ankali, usife moyo wala usichoke, eh? Haya mambo yanaenda yana mwisho wake, na mimi na wewe tutakuja kuungana tena wakati mwingine mjomba. Usisononeke ankali, sawa? Usilie anko, utaniliza na mimi. Hatuna jinsi, japo tumezoeana, ila ndo hivyo tena. Usilie anko, utaniliza bwana. Haya, usilie anko, eh? Usilie mjomba, wala usijali ankali. We nenda tu kwa mama yako, tayari nishawasiliana naye, atakutumia nauli, eh? Uende kwa bi mkubwa, na mimi nikirudi kule kijijini nitamtafuta boya yeyote, mkulima wa miogo, mkulima wa viazi, mfanyabiashara, yani boya yeyote akiingia hii miziki mjomba, namtapeli na hakikisha nampiga hela haswa, alafu narudi mjini hapa na kuja kujenga maisha, tunakuja kurudisha gengi yetu kama kawaida ankoli, au vipi? Eh, anko. Hmm? Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Movie nzuri eh?
Eh, nzuri. Ila mimi nimemisi kusikia sauti yako.
Kivipi yani? Sauti yangu si ndio hii?
Sio hiyo bwana. Yaani sauti yako ukiwa unaimba. Yaani naomba uniimbie.
Ah, kumbe. Unakumbuka kipindi kile ambacho ulikuwa unanikataa, ulivyokuwa unanisumbua?
Eh, ndio nakumbuka.
Nilikuwa napitia stress sana mpaka nikaamua kuandika wimbo.
Acha basi baby. Yaani umeandika wimbo kisa stress tu?
Eh, wewe ulikuwa unanizingua. Kwa machungu yangu yote nikamishia kwenye nyimbo.
Hem, nisikie huo wimbo. Hebu imba nisikie.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Nimezama kwenye mapenzi, nimezama mimi, nimetumbukia, nimezama kwenye bahari ya mahaba, nimezama mimi, nimepotelea. Ah, mm, mm. Mimi mwenzenu nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanauma kama hivi. Mimi mwenzenu nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanatesa kama hivi. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama kupenda ndo kuna kuwaga hivi. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanauma kama hivi. Nimekuzoea mwenzako, nimekuzoea sana, linanitesa huba lako, tafadhali nione huruma. Ah, mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua,
Mambo vipi? Naitwa Sheila, ni mwongozaji wa tamthilia ya Msakatonge.
Mambo vipi? Naitwa Dakidi, ni mtayarishaji na mwandishi wa tamthilia Msakatonge.
Kwanza kabisa tupende kuwashukuru watu wote mliokuwa pamoja na sisi
kuanzia episodi ya kwanza mpaka kufikia tamati.
Na imani tumejifunza vingi, tumehuzunika pamoja, tumefurahi pamoja.
tumecheka pamoja, Mwisho wa jambo hili ndo mwanzo wa jambo lingine zuri. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, Kitu kingine cha kuongezea,
vitu vizuri vinakuja. ni kipi umejifunza kupitia tamthilia ya Msakatonge?
Nini kimekufurahisha? Nani alikuwa anakufurahisha? Nani alikuwa anakukera?
Tukutane kwenye comment. Toa maoni yako, tutasoma komenti yako. Bye bye.
Asante sana kwa kuwa nasi. See you next time. Bye.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka.